Psalm 124 verse 1.
Naomba tupate kwa lugha ya Kiswahili Zaburi ya 20 na
It's not the text for my sermon, but I just want us to read that together as a congregation.
Ningependa tusome maneno haya pamoja kama kusanyiko.
Psalm 124 verse 1.
Zaburi ya 124 mstari ule wa kwanza.
Swahili. Haya. Sasa, where it says Israel for now, let's put ICC Dodoma.
Okay, pale ambapo maandiko yameandika Israeli kwa matumizi ya leo na hapa tuseme ICC Dodoma.
I will count to three and we will all read out aloud that scripture.
Nitahesabu mpaka tatu na sote kwa pamoja tutasoma maneno hayo kwa sauti.
3, 2, 1, go. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, ICC Dodoma na aseme sasa.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, ICC Dodoma naseme sasa.
Once again, moja, mbili, tatu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, ICC Dodoma na aseme sasa.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, ICC Dodoma naseme sasa.
Una la kusema? Una la kusema?
Do you have anything to say?
Aya, nikikuuliza una la kusema, jibu ni Bwana tu.
And if I ask you if you have anything to say, just respond, it is only God.
ICC Dodoma, una la kusema?
ICC Dodoma, you have anything to say?
Ni Bwana tu. Again, ICC Dodoma, una la kusema?
Two.
So we want to thank the Lord for his goodness. Thank you so very much.
Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Bwana kwa wema wake.
Happy New Year 2026.
Heri ya mwaka mpya 2026.
Sisi ndio wale tuliojaliwa na Bwana kuvuka.
We are the one who have been privileged.
And we are so grateful to the Lord for that.
Na tunamshukuru Bwana sana kwa neema hiyo.
So this morning, I would like to bring to you a message that the Lord has laid on my heart.
Asubuhi ya leo napenda nikuletee ujumbe ambao Bwana ameweka kwenye moyo wangu.
And I believe it is going to kick us off with the year.
Na ninaamini ndio ujumbe ambao utatusaidia tunapoanza mwaka huu mpya.
And here is my message.
Na ujumbe wangu ni huu.
2026, the year of divine connection.
2026, mwaka wa muunganiko wa kiungu.
Yes, we have just come through the year of divine breakthrough.
Tumetoka kumaliza mwaka wa mpenyo wa kimungu.
And as I was waiting on the Lord as to what would be the greater theme for us for this year,
Na nilipokuwa ninamtafuta Bwana na kusubiri kana kwamba je, tutaenda na neno gani kwa mwaka huu mpya tunaoanza,
the word divine connection kept ringing and ringing and ringing in my heart.
ujumbe huu wa muunganiko wa kimungu ulikuwa ukipiga kelele ndani ya moyo wangu mara nyingi.
And so I believe the Lord is telling us that this is going to be the year of divine connection for us.
Kwa hiyo ninamwamini Bwana anatuambia kwamba kwetu huu mwaka utakuwa ni mwaka wa muunganiko wa kiungu.
So as we begin this new year, 2026,
Kwa hiyo tunapoanza mwaka wetu mpya huu 2026,
we want to decree and declare
tunataka kutangaza na kutamka
that it is going to be for us
kwamba huu mwaka kwetu sisi utakuwa
the year of divine connection.
mwaka wa muunganiko wa kiungu.
In Psalm 37 verse 23,
Kwenye Zaburi ile ya 37 na mstari wa 23,
the Bible says the steps of a good man are ordered by the Lord.
Biblia inasema ya kwamba hatua zake mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
And I pray in the name of Jesus that this year our steps will be ordered by the Lord.
Nami ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba mwaka huu hatua zetu zitaongozwa na Bwana.
As we strive to be good people.
Kwa jinsi ambavyo tunaendelea kuweka jitihada za kuwa watu wema zaidi,
Because the Bible makes it explicitly clear that the one whose steps are ordered by the Lord is a good man.
kwa sababu Biblia imeelezea kwa wazi kabisa kwamba mtu yule ambaye hatua zake zinaongozwa na Bwana ni mtu mwema.
So in this new year of divine connection,
Kwa hiyo katika mwaka huu mpya wa muunganiko wa kiungu,
I believe and expect that we are going to experience the following.
ninaamini na natarajia kwamba tutayapata mambo haya.
We are going to experience divine guidance
Tutaenda kuona mwongozo wa kiungu kwenye maisha yetu
at both personal and corporate levels.
katika hali ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa ushirika wote kama kanisa.
We are going to experience divine intervention.
Tutaenda kuona Mungu akiingilia kati kwenye mambo yetu kwa namna ya kiungu.
Yes, we are real people living real life in a real world.
Ni kweli kwamba sisi ni watu halisi tunaoishi maisha halisi katika ulimwengu ulio halisi.
Unfavorable things may happen in 2026 to us.
Wakati mwingine yawezekana kwenye mwaka 2026 yakatokea mambo ambayo sio rafiki kwetu.
But I want to tell you, your God is going to intervene and turn things around for you.
Lakini napenda nikwambie ya kwamba Mungu wako ataingilia kati na kufanya mambo yawe mema kwa ajili yako.
So we are going to experience divine interventions.
Kwa hiyo tutaona Mungu akiingilia kati katika mambo yetu.
I believe and expect that this year we are going to experience divine positioning.
Ninaamini kwamba mwaka huu Mungu atatuweka katika nafasi za kimkakati kwa namna ya kiungu.
Somebody say divine positioning.
Mtu mmoja aseme divine positioning,
Divine positioning means God will put you at the right place, at the right time, for the right purpose.
kwamba Bwana atakuweka mahali sahihi kwa wakati sahihi kwa kusudi lililo sahihi.
You will not just live your life haphazardly.
Hautaishi maisha yako tu kwa bahati mbaya.
God will strategically place you.
Mungu atakuweka mahali kimkakati.
I also believe and expect that we are going to experience divine connection.
Lakini pia ninaamini kwamba tutaona muunganiko ama mahusiano ya kimungu katikati yetu.
And by divine connection, we mean
Na tunaposema ule muunganiko wa kiungu tunamaanisha nini?
being connected to God, to Christ Jesus, to the Holy Spirit,
Kuungamanishwa pamoja na Mungu, Roho Mtakatifu pamoja na Yesu mwenyewe.
to one another,
Kwa mtu mmoja na mwingine,
to opportunities
kuunganishwa pamoja na fursa mbalimbali
for God's purpose.
kwa ajili ya kusudi la Mungu.
Hold on, hold on.
Tulia kidogo hapo.
Let me give you a summary of what we are saying 2026 is going to be like for us.
Naomba nikupe summary kidogo, ninamaanisha nini ninaposema mwaka 2026 utakuwa hivi kwetu.
And we will continue to expound on this as we go through the year.
Na tutaendelea kutafakari na kuyasema mambo hayo kwa upana zaidi tunapoendelea na mwaka.
This kind of divine connection that we are talking about,
Namna hii ya muunganiko wa kiungu ambayo tunaizungumzia,
and John 15 verses 4 and 5 are going to be our key scriptures.
na maandiko yetu ya msingi kabisa yanatoka kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 5.
And I will read that scripture in a moment, and we
Na nitasoma hayo maandiko muda sio mrefu,
will be doing an exposition on these scriptures as we progress.
na tutakuwa tunaendelea kuyatazama maandiko hayo kwa ndani zaidi tunapoendelea.
But when we speak of divine connection,
Tunaposema muunganiko wa kiungu, hiki ndicho ambacho ninamaanisha.
this is what I mean. And please jot down this if you can.
Na naomba tafadhali andika hizi point chini kama unaweza.
We are talking about you being one personally connected to God
Namaanisha namba moja ni wewe kuwa na muunganiko na mahusiano yale ya karibu sana na Mungu,
in much and deeper levels of intimacy.
katika ule muunganiko wa ndani sana na wa karibu na Mungu.
I want you to get a picture in your imagination of a power socket.
Naomba jaribu kupata hii tafakari ya socket ile ambapo unapata moto.
In order for your device or gadget, like your cell phone, to have the power from the source, you have got to Plug in to the socket.
Kama una kifaa chochote kama simu ambayo inahitaji kuwa na umeme, ni lazima uunganishe ile simu yako na chanzo kile cha umeme.
You must be plugged in to the source of power.
Ni lazima kuwe na muunganiko na ile chanzo cha umeme.
So by divine connection, we are talking about our being personally plugged in to God.
Kwa hiyo tunapozungumzia muunganiko wa kiungu tunamaanisha ni sisi kuwa na ule muunganiko wa moja kwa moja, kuungamanishwa na Mungu.
The second level of connection we are talking about is connection to people.
Lakini aina ya pili ya muunganiko ambao tunauzungumzia ni muunganiko baina ya watu.
So we are talking about connection to God,
Kwa hiyo tunazungumzia kuunganishwa na Mungu,
connection to people.
kuunganishwa na watu.
And I will explain that in a bit.
Na nitalielezea hilo muda sio mrefu.
Number three, connection to opportunities.
Jambo la tatu, kuunganishwa na fursa.
Number four,
Jambo la nne,
connection to God's purpose for your life.
kuungamanishwa na kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
And all these, number five, will culminate into God's glory.
Na mambo haya yote mwisho wake yanatakiwa kutimiza, kuleta ule utukufu wa Mungu.
So we are talking about our being connected to God.
Kwa hiyo tunazungumzia sisi wenyewe kuungamanishwa na Mungu.
And when we are committed to God, I mean when we are connected to God,
Na tunapokuwa na muunganiko na Mungu,
God will connect us with the right people in our lives.
Mungu mwenyewe atatuunganisha na watu sahihi kwenye maisha yetu.
How many of you know that you may be connected to people, but they are not the right people for you at that season in your life?
Je, ni wangapi wetu tunajua kwamba unaweza kuwa na mahusiano na watu, lakini ule muunganiko usiwe sahihi kwa majira yale kwenye maisha yako?
So we want God to bring to our lives the right people for the right season of our lives.
Kwa hiyo tunamuhitaji Bwana awalete ama atuunganishe na watu sahihi kwenye majira sahihi ya maisha yetu.
God will connect you to people.
Mungu atakuunganisha na watu.
Divine connection.
Muunganiko ule wa kiungu.
Then God will connect you to the right opportunities in your life.
Na kisha Bwana atakuunganisha na fursa sahihi kwenye maisha yako.
Some opportunities pass us by because we are not connected.
Wakati mwingine fursa zimetupita kwa sababu hatuna muunganiko sahihi unaotakiwa.
We don't want that to happen to us in 2026.
Hatutaki jambo hilo litutokee mwaka 2026.
We want to grab every opportunity that God's bring our way.
Tunataka tuzikamate fursa zote ambazo Bwana anazileta kwetu mwaka 2026.
Then you don't want to miss the purpose of God for your life.
Na pia hautaki kulikosa kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Our lives must be purpose driven.
Lazima maisha yetu yawe ni yale yanayoongozwa na kusudi.
And not just by every purpose, but by the purpose of God.
Na sio tu kusudi lolote, hapana, kusudi la Mungu mwenyewe.
In that manner, we will be able to bring glory to the Lord our God.
Na kwa namna hiyo tutaweza kumletea utukufu Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you are connected to God,
Unapokuwa umeunganishwa na Mungu,
you cannot be disconnected from His purposes.
hauwezi kuwa umetenganishwa na kusudi lake.
Connected to God, automatically you will be connected to His purpose.
Unapokuwa na muunganiko na Mungu moja kwa moja unakuwa na muunganiko na kusudi lake.
And I want you to notice the following.
Na ninaomba uyaangalie mambo haya.
Divine connection determines the direction of your life.
Muunganiko wa kiungu unaamua uelekeo wa maisha yako.
We don't want to be directionless.
Hatutaki kuwa watu wasiokuwa na mwelekeo.
We don't want to be aimless.
Hatutaki kuwa na watu wasiokuwa na dira.
We don't want to just walk around and about.
Hatutaki tu kuzunguka hapa na pale, hapana.
We want to walk in the direction of God for our lives.
Tunataka tutembee katika ule mwelekeo wa Mungu kwenye maisha yetu.
So divine connection, the way you are connected to God, will determine the direction of your life.
Kwa hiyo namna ile ambayo umeunganishwa na Mungu itaamua uelekeo wa maisha yako.
I am a living proof of that.
Na mimi ni ushuhuda unaoishi wa jambo hilo.
The moment I was connected to God at the age of 10, when I received Christ Jesus as my Lord and Savior,
Mara tu nilipounganishwa na Mungu nikiwa na miaka 10, pale nilipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
in my remote village,
kule kijijini kwetu ninapotoka,
from that very moment,
kutoka wakati ule
God began to direct my life.
Mungu alianza kuyaongoza maisha yangu.
The other day I told you that God, from that moment, changed the trajectory of my life.
Niliwaambia siku moja kwamba kutoka wakati ule Mungu alibadilisha uelekeo wa maisha yangu.
Maybe up to this moment in your life you are living and it's like you don't even know what you are living for.
Inawezekana mpaka leo hii unaishi lakini haufahamu unaishi kwa ajili ya nini.
I have an answer to you.
Mimi ninalo jibu kwako.
Get connected to God,
Jiungamanishe na Mungu
and God will give direction to your life.
na Mungu atayapa maisha yako uelekeo.
Somebody say hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Divine connection also determines provision.
Muunganiko wa kimungu pia utaleta upaji wa kimungu.
The earth and all that fills it belongs to God.
Unajua dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Silver and gold are his.
Silva pamoja na dhahabu vyote ni vya Mungu.
Psalm 24 verse 1 tells us that even the people that dwell on earth are God's people.
Mtunga Zaburi anatuambia hata watu wanaoishi ndani ya dunia hii ni watu wa Mungu.
So since the earth and all that fills it and the people that dwell therein are the Lord's,
Kwa sababu dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu na watu wakao ndani yake ni mali yake.
and if you are connected to this God that owns it all,
Na kama umeungamanishwa na huyu Mungu ambaye yeye anamiliki hivyo vyote,
you will not lack anything.
hautakosa chochote.
He will provide for you.
Bwana atakupatia mahitaji yako.
So divine connection determines provision.
Kwa hiyo muunganiko wa kimungu unaamua upaji wa Mungu kwenye maisha yako.
But thirdly, divine connection determines preservation.
Jambo la tatu, muunganiko wa kimungu utaamua kuhifadhiwa ama kutunzwa na Mungu.
There are many evil forces in the world that are intent on destroying you.
Zipo nguvu nyingi za uovu kwenye ulimwengu siku za leo ambao lengo lake ni kuharibu maisha yako.
But if you are connected to God,
Lakini kama umeungamanishwa na huyu Mungu,
you will constantly become a recipient of his protection.
mara zote wewe utakuwa ni mnufaika wa ulinzi wa Mungu.
In moments that the enemy seeks to destroy your life, in moments the enemy seeks to destroy your life,
Katika zile nyakati ambazo adui anatafuta kuharibu maisha yako,
God will preserve your life.
Bwana atayatunza na kuyahifadhi maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We will keep on throughout the year talking about divine connection.
Tutaendelea kuzungumza kwa habari za muunganiko wa kimungu kwa mwaka wote huu.
We will learn how to get and stay connected
Tutajifunza namna gani ya kuendelea kukaa katika hayo mahusiano na Mungu
and all the benefits appertaining to being connected.
na faida zote ambazo tunazipata kwa kuwa na muunganiko na Mungu wetu.
Today, allow me to just talk about these four things that I have already mentioned.
Leo naomba niruhusu niyazungumzie haya mambo manne ambayo nimekwisha yataja.
Divine guidance,
Maongozo ya kimungu, Bwana Mungu kuingilia kati maana kushughulikia mambo yetu,
divine intervention, divine positioning,
kuwekwa mkakati ama kwenye nafasi kiungu,
and divineconnection proper.
na muunganiko wa kiungu,
Divine guidance.
mwongozo wa kimungu.
God will lead you in 2026.
Katika mwaka 2026 Mungu atakuongoza.
I said God will lead you, ICC Dodoma family, in 2026.
Nimesema katika mwaka 2026 ICC Dodoma Bwana atakuongoza.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 3 verses 5 and 6.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Methali 3:5-6,
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he shall direct your paths.
Biblia inasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitumaini akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote umkiri yeye, naye atayaongoza mapito yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord will direct your path.
Bwana ataziongoza njia zako.
He will lead you
Atakuongoza
in the right way that you should go.
katika njia sahihi ikupasayo kuiendea.
As you trust in the Lord and constantly acknowledge him.
Kwa jinsi ambavyo unaendelea kumwamini Bwana na kutambua uwepo wake.
What does it mean to trust in the Lord and acknowledge him?
Namaanisha nini tukisema kumtumaini Bwana na kutambua uwepo wake?
It's to realize and acknowledge the fact that you are not of your own.
Ni kutambua na kuwa na ule ufahamu ya kwamba wewe si mali yako mwenyewe.
Whatever you are and whatever you have are not from your own efforts.
Vyovyote vile ulivyo na vyote vile ulivyo navyo si kwa sababu ya jitihada zako binafsi.
You are what you are by the grace of God.
Upo jinsi ulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
You have what you have by the grace of God.
Unavyo vile ulivyo navyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu.
Now, when you constantly remind your heart that all these are of the Lord,
Na unapokuwa na tabia ya kukumbusha moyo wako kwamba haya yote ni yanatoka kwa Mungu,
God promises to continue directing your path,
Mungu anaahidi kuendelea kuziongoza hatua zako, kukuongoza wewe kwenye njia uendayo
guiding and leading you, and establishing you even farther and farther and farther.
na kukufanikisha zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And as we continue to trust in him and acknowledge him,
Na tunapoendelea kumtumaini na kutambua uwepo wake Bwana,
there is something neat here that the prophet Isaiah tells us.
kuna jambo fulani hapa ambalo Isaya anatuambia
In Isaiah chapter 30 verse 21.
kwenye kitabu kile cha Isaya 30 mstari wa 21.
Isaiah says,
Isaya anasema,
na watu wa media msaidieni mtafsiri wangu. Mimi scriptures za Kiingereza ninazo, mwekeni za Kiswahili please. Isaiah says, Isaiah 30:21, your ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it.
Isaya anasema kwamba na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni.
Ngoja niwachoree picha kidogo kwenye akili yenu.
Let me bring you this illustration in your mind.
Kwa wale wanaomtumainia Bwana.
For those who trust in the Lord.
Sasa unajua mtu unayemuoneaga kwa karibu ni Urio. Hebu njoo Urio. Wewe unamtrust Bwana. You trust in the Lord and you are walking.
Unamwamini Bwana. Unamwamini Bwana na unatembea.
Behind you, God comes because in your understanding you think the right way your life should take is this one.
Nyuma yako Mungu anakuja. Kwa sababu wewe kwenye ufahamu wako unaona njia sahihi kuiendea ni hii.
The voice of the Lord comes behind you.
Sauti ya Mungu inakuja nyuma yako.
Hey Aaron,
Nasema, hey Aaron,
this is the way.
njia ni hii.
This is the right way.
Njia sahihi ni hii hapa.
Walk in it.
Tembea kwenye hiyo njia.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is the right way.
Hiyo ndiyo njia sahihi.
Walk in this way.
Tembea kwenye njia hiyo.
That means the Lord will be leading You and directing your steps.
Namaanisha Bwana atakuwa anakuongoza hatua zako.
And when God directs your steps,
Na Bwana anapoziongoza hatua zako, ninakuhakikishia
I guarantee you, you will always hit the target.
siku zote utapatia hiyo njia unayoiendea.
You will make goals and achieve those goals.
Utaweka mipango na utaweza kuifikia.
You will set targets and hit those targets.
Utaweka target zako na utazifikia kama ulivyopanga.
You will make plans and realize those plans.
Utaiweka mipango na utaweza kuifikia mipango yako.
Because constantly you will hear the voice of the Lord behind you.
Kwa sababu kila wakati unaisikia sauti ya Bwana nyuma yako.
Because those that are connected to the Lord are able to hear the voice of the Lord.
Kwa sababu wale ambao wameunganishwa pamoja na Mungu wanaweza kuisikia sauti ya Bwana.
And that voice will constantly be telling you, this is the way.
Na hiyo sauti kila wakati itakwambia njia ndiyo hii, ifuate.
Walk in it. Hallelujah.
Hallelujah.
So you will have divine guidance in 2026.
Kwa hiyo kwa mwaka 2026 Bwana ataziongoza hatua zako.
In Psalm 32 verse 8, the Lord promises,
Kwenye Zaburi 32 mstari wa 8 Bwana anatuahidi,
I will instruct and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye.
Nitakuongoza katika, nitakufundisha na kukuonyesha njia uiendeayo, nitakushauri jicho langu likikutazama.
This is the Lord's promise.
Hiyo ni ahadi ya Bwana mwenyewe.
And I like the word instruct.
Na ninapenda anavyosema nitakufundisha.
You know, one of the things that instructions do in our lives
Unajua kati ya mambo mengi ambayo mafundisho yanafanya kwenye maisha yetu
is to brush off foolishness
mafundisho yanaondoa ujinga
and lack of understanding.
na ule ukosefu wa ufahamu.
And instructions fill you with understanding.
Na mafundisho yanakuja na kukujaza na uelewa sahihi.
So God is promising that He is going to fill you with more and more and more understanding.
Kwa hiyo Mungu anakuahidi kwamba atakujaza zaidi na zaidi na zaidi uelewa kwako.
And understanding will result in knowledge and wisdom.
Na ule uelewa utakuletea hekima na namna ya kuweza kutembea.
And wisdom is simply defined as the right application of knowledge.
Na hekima ni matumizi sahihi ya ufahamu.
There are people who have knowledge, but they don't know how to apply that knowledge in a manner that it will become beneficial to their lives.
Kuna watu ambao wanafahamu mambo lakini hawajui ni namna gani watumie ule ufahamu ili uweze kuwa faida kwenye maisha yao.
Because they lack the instruction of the Lord.
Ni kwa sababu wanakosa yale mafundisho ya Bwana.
You will come to situations
Utakuja utakutana na nyakati
you really feel like you need to explain yourself right there.
wewe mwenyewe unajisikia kwamba yani unahitaji kujielezea zaidi wakati huo.
And the Lord instructs you within.
Na ndani yako Bwana anakufundisha.
Say no word.
Anakuambia kaa kimya.
And that's how you win.
Na hapo ndivyo ambavyo unapata ushindi wako.
We don't always win by defending ourselves.
Sio kila wakati tunashinda kwa kujielezea maelezo mengi sana.
We sometimes win by just letting time and circumstances defend us.
Nyakati nyingine tunapata ushindi kwa sababu tunayapa mambo muda wajielezee yenyewe.
We need God's guidance to navigate through 2026.
Tunahitaji mwongozo wa kimungu ili kwenda mwaka 2026.
Many people fail not because they lack ability,
Watu wengi wanashindwa si kwa sababu hawana uwezo,
but because they lack direction.
lakini ni kwa sababu wamekosa mwelekeo.
And they lack direction because they lack understanding.
Na wanakosa mwelekeo kwa sababu wamekosa uelewa ama ufahamu sahihi.
And we have a God who is telling us today that when we stay connected to Him,
Na tunaye Mungu ambaye leo hii anatuambia kwamba kama tukikaa katika muunganiko pamoja na yeye,
He will instruct us in the way that we should go.
atatufundisha katika njia Sayo kuiendea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
When God guides you,
Bwana anapokuongoza,
confusion gives way to clarity.
Bwana anapokuongoza, ile hali ya kuchanganyikiwa inaondoka, kunakuwa na uelewa sahihi.
When God guides you,
Bwana anapokuongoza,
delay gives way to divine timing.
ile hali ya kuchelewa inapisha njia na Bwana anakupa kufanya mambo kwa wakati.
When God guides you,
Bwana anapokuongoza,
wrong turns are corrected early.
ile namna ya kukosea unapata muda wa kurekebisha kwa haraka zaidi.
You will always hear his voice behind you telling you,
Mara zote unaisikia sauti yake nyuma yako inakwambia kata hapo kushoto, kwa sababu hiyo ndio njia sahihi ya kwenda.
turn to the left, for that is the right way to go. Walk in it.
Tembea katika hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God will walk with you.
Bwana atatembea pamoja nawe.
Therefore, divine guidance means God will speak when decisions must be made.
Kwa hiyo mwongozo wa kimungu unamaanisha kwamba Bwana atazungumza na wewe unapohitaji kufanya maamuzi.
God will warn you before danger sets in.
Bwana atakutahadharisha kabla hujafika kwenye hatari.
God will lead you into prepared paths
Bwana atakuongoza katika njia ambazo amekwisha kukuandalia,
because he prepares the paths for you.
kwa sababu yeye ataziandaa hizo njia mbele yako.
So I want to conclude that section by this prophetic declaration.
Kwa hiyo natamani ni conclude sehemu hiyo kwa matamko haya ya kinabii.
This section of being guided by God.
Hiyo sehemu ambayo tumezungumzia ya maongozo ya kiungu.
ICC Dodoma family,
ICC Dodoma
in the year 2026,
katika mwaka 2026
we shall not walk blindly.
hatutatembea kama vipofu.
We shall hear the voice of the Holy Spirit
Tutaisikia sauti ya Roho Mtakatifu
telling us this is the way, walk in it.
ikituambia kwamba njia ni hii, ifuate.
Receive that clarity in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive that ability to hear that voice.
Pokea uwezo wa kusikia sauti hiyo.
And when you hear it,
Na pale utakapoisikia,
receive the grace to obey it
pokea neema ya kuitii sauti ya Bwana
and walk in the way He is showing you.
na kutembea katika njia ambayo Mungu anakuelekeza.
That is how you will succeed.
Hivyo ndivyo ambavyo utafanikiwa.
If you believe it, give me a big amen.
Na kama unaamini useme amina kubwa.
Now, number two, divine intervention.
Namba mbili.
Divine intervention.
Namba mbili tunazungumzia Mungu kuingilia kati mambo yako na kushughulika nayo.
In 2026, God will step in the circumstances of your life.
Katika mwaka 2026 Mungu ataingilia kati kwenye mambo mbalimbali ya maisha yako.
There are moments when our human efforts reach their limit.
Kuna nyakati ambazo jitihada zetu za kibinadamu zinafikia ukomo.
You do all that you could do,
Unafanya mambo yote ambayo unafahamu kuyafanya,
and still the situation before you is not resolved.
lakini bado ile hali ambayo unashughulika nayo haupati utatuzi wake.
That is when divine intervention begins.
Hapo ndipo ambapo Mungu anaingilia kati.
I want to tell you this morning,
Nataka nikwambie asubuhi ya leo,
God begins where you end.
pale ambapo wewe unaishia ndipo ambapo Mungu anaanza kufanya kazi.
In the book of, in, I mean, in their exodus from Egypt towards the promised land,
Katika safari yao kutoka Misri kuelekea kwenye nchi ya ahadi,
the movement of the Israelite was hindered by the Red Sea.
ile walipokuwa wanakwenda wana wa Israeli walikutana na kizuizi cha bahari.
At the same time, Pharaoh's army was closing in on them.
Wakati huo huo mbele yao iko bahari na jeshi la Farao linakuja nyuma yao.
And the people were heartbroken.
Na watu walivunjika moyo.
But we hear Moses, and we see this in Exodus chapter 14, verses 13 and 14.
Tunaona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14.
Moses tells the people, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today. For the Egyptians whom you see today, you shall see them no more forever.
Amen. Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa sababu Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
The Lord will fight for you and you shall hold your peace.
Bwana atapigana kwa ajili yako nawe utanyamaza kimya.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray in the name of Jesus
Ninakuombea katika jina la Yesu
that the Lord will intervene in your battles,
ya kwamba Bwana atapigana vita vyako.
whatever they may be,
Chochote kile utakachokuwa unapigana nacho,
in such a manner that you will have absolutely nothing to do
kwa namna ambayo wewe hautafanya chochote kile,
but to stand still
lakini utasimama tu na utakuwa na amani yako,
and hold your peace and see the salvation of the Lord for you.
nawe utauona wokovu wa Bwana juu yako.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
May the Lord vindicate you.
Naomba Bwana akupe haki yako.
Hallelujah.
Haleluya.
In Psalm 24, verses 1 through 3,
Na kwenye Zaburi ile ya 124 mstari wa kwanza hadi wa 3,
the psalmist says, if it had not been the Lord who was on our side, let Israel say it now. If it had not been the Lord who was on our side, when men rose up against us, then they would have swallowed us alive when their wrath was kindled against us.
Zaburi 124 inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu.
I am almost certain there are circumstances in 2025 that almost swallowed you up alive.
Ninaamini mwaka 2025 ulikutana na mambo ambayo yalikaribia kukumeza ukiwa bado uko hai.
But you are here this morning
Lakini wewe upo hapa asubuhi ya leo
because the Lord was on your side.
kwa sababu Bwana alikuwa upande wako.
And if God be for us,
Na kama Bwana akiwa upande wetu, je, ni nani atakayesimama kinyume na sisi?
who will be against us? Hakuna.
There is no one.
Zero.
Hapana.
Nil.
Hakuna kabisa.
And you know what?
Na unajua ni kwa nini?
God was on your side even when you did not see him.
Bwana alikuwa upande wako hata pale ambapo wewe hukumuona.
God was on your side even when you were saying, Lord, where are you?
Hata pale ulipokuwa unahangaika ukisema Bwana uko wapi, Mungu alikuwepo upande wako.
God was on your side even when you were complaining, God, why have you forsaken me?
Hata pale ulipokuwa unanungunika na kulalamika, Mungu mbona umeniacha, Bwana alikuwepo pamoja nawe.
That's why your enemies did not swallow you up alive.
Hiyo ndio sababu kwa nini adui zako hawakukumeza ukiwa hai.
And we believe in the name of Jesus.
Na tuamini katika jina la Yesu.
Even in 2026, yes, they may try, but they shall not be able to swallow us,
Hata mwaka huu 2026, ni kweli watajaribu, lakini hawatafanikiwa kutumeza,
because the Lord will continue to be with us.
kwa sababu Bwana ataendelea kuwa pamoja nasi.
The same Lord that Samuel turned back and said, Ebenezer, thus far the Lord has helped us.
Bwana yule yule ambaye Samueli alisema kwamba Ebeneza, hata sasa Bwana umetusaidia.
We can still say he will still be with us
Sisi twaweza kusimama na kusema kwamba ataendelea kuwa pamoja nasi,
because he never changes.
kwa sababu yeye ni Mungu asiyebadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
So I pray in the name of Jesus
Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba kwa mwaka 2026
that in 2026, we trust God to intervene in the situations where doors have remained closed for too long.
Tunamwamini Bwana kuingilia kati na kushughulika kwenye yale maeneo ambayo milango imekuwa imefungwa kwa muda mrefu.
You have doors that have stayed shut for too long in your life.
Yako maeneo ya maisha yako ambayo milango imekuwa imefungwa kwa muda mrefu.
God is going to open them up in 2026 in the name of Jesus.
Bwana katika mwaka 2026 atafungua milango hiyo.
We trust the Lord to intervene in situations where battles have been overwhelming to us.
Tunamwamini Bwana kuingilia kati katika vita zile ambazo zimetuelemea.
May the Lord your God fight your battles in the name of Jesus.
Naomba Bwana Mungu wako apigane vita vyako katika jina la Yesu.
God will intervene in situations where systems have failed us.
Mungu ataingilia kati katika maeneo yale ambayo mifumo imeshindwa kufanya kazi.
God will break through the system and give you favor in the name of Jesus.
Bwana ataingilia kati kwenye mifumo na kukupa wewe kibali katika jina la Yesu.
Your file is on the table. The officer that is supposed to sign it doesn't want to sign it.
Faili lako lipo kwenye meza ya ofisa fulani na yeye hataki kusaini pale anapotakiwa.
But he will take his pen and hold it in his hand and put his signature saying, I don't even know why I am signing this file, but I will sign it anyway.
Amen. Amen. Atachukua peni yake na anajiambia kwamba sijui hata ni kwa nini nafanya ninachofanya, lakini atasaini hata kama afahamu. Amen.
That happened to me one day.
Hilo limenitokea mimi mara moja.
And I think I gave this testimony sometime.
Na nafikiri nimewahi kuwapa ushuhuda huu.
I was applying for a visa to the U.S.
Nilikuwa nina apply visa ya kwenda Marekani,
when my wife and I were going there for the first time for our studies.
pale ambapo mimi na mke wangu tulikuwa tunakwenda kwa mara ya kwanza.
And for some reason, this officer thought that if I left with my wife, we would not return to Tanzania.
Na yule ofisa aliyekuwa anatuhudumia alikuwa anadhani kwamba kama nikiondoka na mke wangu basi hatutarudi tena Tanzania.
But my wife went first, and they stamped the visa without even asking her a single question, which is completely unlikely.
Kwa hiyo alitangulia mbele mke wangu akaenda pale na akapewa ule muhuri bila kuulizwa jambo lolote, kwa namna ambayo sio ya kawaida kutokuulizwa kitu chochote.
When it was my turn, this officer read I had indicated somewhere in the form that I am traveling with my wife.
Na nilipofika sasa wakati wangu wa kuhudumiwa, yule afisa akasoma kuna mahali nilikuwa nimeelezea kwamba ninasafiri pamoja na mke wangu.
He looks at me and asked me,
Akaniangalia akaniuliza,
you have indicated here that you are traveling with your wife.
umeandika hapa kwamba unasafiri pamoja na mke wako.
And I said, yes, sir.
Nikamwambia ndio, ni kweli.
He asked me, where is she?
Akaniuliza yuko wapi?
And I told him, you have just issued her a visa.
Na nikamwambia tayari umeshampatia kibali cha kupata visa.
This officer does this. This is a mistake.
Yule afisa akasema hivi, nimekosea kabisa hapa.
And he tells me, go sit there, I will call you.
Na akaniambia msubiri kwanza pale nitakuita.
He went and consulted with his supervisors, whatever they did.
Akaenda akashauriana na viongozi wake wakafanya walichofanya.
The next day I was called to the window, damn, visa stamped.
Waliponiita kwa mara ya pili kwenye dirisha wakaniwekea ule muhuri.
May it be in the name of Jesus.
Iwe kwako hivyo katika jina la Yesu.
In 2026, people will do things for you saying, this is a mistake. I didn't want to do this for you, but still they will do it.
Watu wafanye mambo kwa ajili yako akisema nimekosea, lakini bado watafanya kwa ajili yako.
Because you will be carrying God's favor upon you.
Kwa sababu utakuwa umebeba kibali cha kimungu juu ya maisha yako.
And God's favor will blind people temporarily so that they give you your way.
Na kile kibali cha Mungu kitawapa upofu ili wakupe kile unachotakiwa kupata.
And God's favor will shurutisha people to do things for you even when they don't want to do it.
Na Mungu kwa kibali chake atawasababisha watu wafanye mambo kwa ajili yako.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini hiyo sema amina.
Say with me, the year 2026
Sema pamoja nami, mwaka 2026
is the year of divine connection for me.
ni mwaka wa muunganiko wa kiungu kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want to remind you,
Napenda nikukumbushe,
when God intervenes in the situations of your life,
Bwana anapoingilia kati mambo ya maisha yako,
seas will part,
zile bahari zitapata njia, maadui zako watatawanyika.
enemies will be scattered, verdicts will be overturned,
Mungu atabadilisha hukumu zilizosimama kinyume na wewe.
timelines will accelerate.
Muda Mungu atauweka ufanye kazi kwa ajili yako.
No more delays, because God intervenes.
Hakutakuwa tena na kucheleweshwa, kwa sababu Bwana ameingilia kati.
So I want to prophetically declare,
Kwa hiyo naomba nitamke kinabii haya katika jina la Yesu,
in the name of Jesus, whatever could not be solved for you by effort in 2025,
chochote kile ambacho hakikuweza kufanikiwa kwa juhudi zako kwa mwaka 2025
it shall be overturned by divine intervention in 2026.
kitabadilishwa kwa mwingilio wa kiungu katika mwaka 2026.
Believe it and receive it in the name of Jesus.
Amini hilo na upokee katika jina la Yesu.
Number 3, divine positioning.
Jambo la tatu, kuwekwa kimkakati kwa namna ya kiungu.
God will place you correctly in 2026.
Bwana atakuweka katika nafasi zilizo sahihi katika mwaka 2026.
Jamani, na sweat and I'm ready to preach.
I feel like I want to start preaching now, if you won't mind.
Kama hamtajali. Mavisuti wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua, I'm excited because I'm seeing already great things for us in 2026.
Nina furaha sana kwa sababu ninaona mambo makubwa ambayo Bwana ameshaanza kuyafanya kwa ajili yetu mwaka 2026.
Can I tell you something?
Je, naweza nikakwambia jambo?
It's going to be our year of dancing.
Utakuwa ni mwaka wetu wa kucheza.
Dancing with joy.
Mwaka wa kucheza kwa furaha.
Dancing with victory.
Tutaona ushindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So can I give you some advice?
Naomba nikupe ushauri huu.
If you don't have dancing shoes,
Kama hauna vile viatu vyako vizuri vya kuchezea, naomba uvipate sasa.
get some.
Hallelujah.
Hallelujah. Divine connection.
Muunganiko wa kiungu.
Now we are talking about divine positioning.
Sasa tunazungumza kwa namna ya kuwekwa kwenye nafasi kimkakati kiungu.
God will strategically and correctly place you where you're supposed to be.
Bwana atakuweka kwenye nafasi kwa namna ya kimkakati pale ambapo unatakiwa kuwepo.
Let me tell you,
Naomba nikwambie jambo hili.
success in life
Mafanikio kwenye maisha
is not all about effort.
sio tu jambo la jitihada binafsi pekee.
It's about position.
Ni swala la kuwepo mahali kwenye nafasi fulani.
You know, there are positions when you are placed in,
Unajua kuna nafasi ambazo ukiwepo ndani yake
you may not even apply that much effort, but things will just nyoroka for you.
wala hutahitaji kuweka jitihada nyingi, lakini mambo yatafanikiwa kwa ajili yako
Because of the position.
kwa sababu ya nafasi ambayo uko nayo.
May God put you in the right position in the name of Jesus.
Bwana akuweke kwenye nafasi sahihi katika jina la Yesu.
The psalmist says in Psalm 75,
Mtunga Zaburi anasema kwenye Zaburi ile ya 75 mstari wa 6 hadi wa 7.
verses 6 and 7, for exaltation comes neither from the east, nor from the west, nor from the south. But God is the judge. He puts down one and he exalts another.
Biblia inasema maana siko mashariki wala magharibi wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humdhili huyu na kumwinua huyu.
Hallelujah.
Hallelujah.
May the Lord position you in a place of honor.
Ninakuombea Bwana akuweke katika nafasi ya heshima.
Yes, Bwana akuweke katika nafasi ya heshima katika jina la Yesu.
Ndio. May God bless you in a position of honor in the name of Jesus.
Pokea nafasi ya heshima.
Receive a place of honor.
Pokea nafasi ya heshima katika jina la Yesu.
Receive a place of honor in the name of Jesus.
Oh, umesahaulika kwa miaka mingi, lakini Bwana akikuweka kwenye nafasi ya heshima, hautahitaji kujitambulisha, utajulikana.
You have been ignored for so long, but God is going to put you in a place of honor. You will not need an introduction. People will know you.
Jina lako litatajwa, taaluma
Your name will be mentioned.
that position.
place of honor.
Akuweke katika nafasi ya heshima.
Divine connection
Muunganiko wa kiungu
will put you in a position of honor.
utakuweka katika nafasi ya heshima.
God determines the seasons and the boundaries of our dwelling in life.
Mungu ndiye anayeamua majira na mipaka ya wapi tuwepo katika sehemu mbalimbali za maisha yetu.
Notice those two keywords. Na hiyo ni Zaburi, no. Matendo 17:26.
We can read that from the book of Acts 17:26.
There are two things I don't want you to miss there.
There are two things, yako mambo mawili ambayo sitaki uyakose.
The scripture says, and he made from one man every nation of mankind to live on all the face of the earth, having determined the allotted periods and boundaries of their dwelling. Acts 17:26, guys.
Kitabu cha Matendo sura ya 17:26, Biblia inasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao.
Nafurahia ujumbe wangu kama wewe haufurahii.
I'm enjoying my own message. If you're not enjoying it, I'm enjoying the message.
Wewe baki hivyo hivyo ulivyo.
Just stay there where you are.
But I'm seeing already what the Lord my God is going to do.
Lakini mimi tayari ninaona kile ambacho Bwana Mungu wangu anafanya.
Na ninaanza kufanya mazoezi ya kudensi.
And I am start to practice how to dance.
Hata kama Wamasai step wakati mwingine hatuzipatii.
Even if us Masai cannot dance with good steps.
Lakini the Lord my God understands my steps.
Lakini Bwana Mungu wangu anaelewa kucheza kwangu.
Now listen to me.
Sasa nisikilize jambo hili.
There are two things here
Yako mambo mawili hapa
that the Bible says God determines for us.
ambayo Biblia inasema Mungu anayaamua.
The seasons of our lives,
Nyakati za maisha yetu,
the boundaries of our living.
mipaka ya maisha yetu.
You may be in the right season,
Unaweza ukawa uko kwenye majira sahihi,
but out of your determined boundary.
lakini upo nje ya mipaka ambayo Mungu ameiamuru.
And sometimes you may be within your determined boundaries,
Na wakati mwingine unaweza ukawa upo kwenye mipaka ambayo Mungu ameamuru, lakini upo nje ya zile nyakati za kiungu.
but you are out of divine seasons for you. But this year, in the name of Jesus,
Mwaka huu katika jina la Yesu,
I'm praying for alignment.
ninakuombea Bwana yaweke mambo hayo sawa sawa.
Mambo yako yapangiliwe sawa sawa,
All your matters will be in alignment
ili ujikute uko ndani ya majira yako,
so that you might find yourself you are within the right season and within the right boundaries
ndani ya mipaka yako iliyoamriwa na Mungu.
which God has commanded for you.
May the Spirit of God guide you
Naomba Roho wa Bwana akuongoze
to walk in your God appointed season,
kutembea katika majira ambayo Bwana ameamuru,
within your God ordained boundaries.
ndani ya ile mipaka ambayo Bwana ameiamuru.
Then you will marvel at what happens in your life.
Hapo utashangaa mambo yale ambayo yatatokea kwenye maisha yako, kwa sababu utakuwa upo kwenye nyakati sahihi,
Because you will be in the right season. You will be within the right boundaries.
utakuwa upo ndani ya mipaka sahihi,
Because God will have strategically positioned you.
kwa sababu Bwana atakuwa amekuweka kwenye nafasi kimkakati.
May the Lord position you strategically.
Naomba Bwana akuweke kwenye nafasi kimkakati.
But I also pray in the name of Jesus.
Lakini pia ninaomba katika jina la Yesu,
When your season is over,
pale ambapo majira yako yatakuwa yamefikia mwisho,
may you have the understanding
naomba upate ule ufahamu
to know that my season is over here.
kujua kwamba mahali hapa majira yangu yameisha.
It could even be a matter of employment. You are employed in a job that pays you very well, but God put you there for a season.
Lakini inawezekana ilikawa ni jambo hata la ajira, umepata ajira, unalipwa vizuri, lakini Bwana amekuweka hapa kwa majira fulani.
I pray that that check will not blind you.
Na kuombea kwamba ule mshahara usikupofushe.
Because you may hear a voice telling you it is time to move on to the next level.
Maana waweza sikia sauti inakwambia ni muda sasa wa kwenda katika kiwango kingine.
But we human beings have a natural tendency of being afraid of the unknown.
Lakini sisi wanadamu tuna ile hali ya kibinadamu ya kuwa na hofu ya mambo tusiyoyajua.
The Lord is telling you to leave this job to look for another one.
Bwana anakuambia uondoke kwenye kazi hii ukatafute kazi nyingine.
You are comfortable with what you already had
Lakini wewe tayari uko comfortable na pale ulipo, kwa sababu ni kitu ambacho unakijua.
because you know it. Little did you know, God is taking you to a much higher and better paying place and job.
Bila kujua kwamba Mungu anakupeleka katika nafasi kubwa zaidi yenye kipato kizuri zaidi.
Now, I am not saying watu mwache kazi zenu mwaka 2026.
Siwaambii kwamba you should leave your jobs in 2026.
Ninachosema,
What I am saying is,
you will hear a voice behind you
utaisikia sauti nyuma yako ikikwambia sasa majira yamekwisha.
telling you now the season is over. Now this is the way to go.
Hii ndiyo njia ambayo unapaswa kuiendea.
Pack up from here.
Chukua vitu vyako kutoka hapa.
Virago vyako.
Chukua virago vyako kutoka hapa.
And walk in this new way.
Na nenda tembea katika njia hii mpya.
May the Lord give you the sensitivity you need to hear and understand that voice.
Bwana akuwezeshe kuisikia na kuielewa sauti hiyo.
Ngoja nikwambie.
Let me tell you,
Sasa naongea Kiswahili kwa sababu nachotaka kusema Kiingereza chake sijui. Mungu sio Mungu wa kudumaza.
our God is not a God of stagnation.
Yes, congratulations. That was the word that has escaped me. Our God is not a God of stagnation.
Mungu wetu sio Mungu wa kutudumaza.
God does not want you to remain stagnant in one place forever.
Mungu sio mpango wake wewe ukae mahali fulani hapo tu kwa muda wote.
Our God is a dynamic God.
Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko.
He is always moving you from better to better to better to best to best.
Kila wakati anakutoa hatua moja iliyo nzuri nzuri zaidi na zaidi yake.
And even when he gets you to best, he will move you on to bestest.
Na hata anapokupeleka mahali pazuri zaidi atatafuta nzuri zaidi ya hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Excuse my butchering the English language.
Excuse my English today.
But just know that God moves you from good to better to best to bestest.
Lakini ujue kwamba Bwana atakutoa kwenye nafasi moja iliyo nzuri kwenda nzuri zaidi na nzuri zaidi na zaidi.
And he will determine the seasons and the boundaries of your life.
Na Bwana ataamua majira na mipaka ya maisha yako.
I want you to know
Nataka ufahamu hili.
there is a positioning that comes with God's favor.
Kuna nafasi ambayo inakuja pamoja na kibali cha Mungu.
We read in the Bible about Esther.
Tunasoma katika Biblia kwa habari za Esther.
Esther chapter 2 verse 17.
Ukisoma kitabu kile cha Esther sura ya 2 mstari wa 17.
The king loved Esther more than all the women, and she won grace and favor in his sight more than all the virgins, so that he set the royal crown on her head and made her queen instead of Vashti.
Biblia inasema kwamba mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Somebody say grace and favor.
Mtu mmoja aseme neema na kibali.
Say it again, grace and favor.
Neema na kibali.
May the grace and the favor of the Lord overtake you in 2026.
Naomba neema na kibali cha Mungu kikutangulie mwaka 2026.
Because the grace and the favor of God will place you where you didn't deserve.
Kwa sababu neema na kibali cha Mungu kitakuweka mahali ambapo wewe hukustahili kuwepo.
But because you have found favor in the sight of the Lord,
Lakini kwa sababu umepata kibali mbele za macho ya Mungu,
someone may be removed by the the Lord from a position where God wants to place you in.
Mtu mmoja anaweza akaondolewa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka kukuweka wewe.
Vashti was the queen.
Vashti alikuwa ndiye malkia,
But Esther found grace and favor before the king.
lakini Esther alipata neema na kibali mbele ya mfalme.
And when she found grace and favor in the sight of the king,
Na pale alipopata neema na kibali mbele ya macho ya mfalme,
the queen removed the royal crown that was upon Vashti
waliondoa ile crown ya malkia, taji ya malkia,
taji, taji, and placed it on Esther.
na ikawekwa juu ya Esther.
So Esther was crowned by grace and favor.
Kwa hiyo Esther alivikwa taji kwa neema na kibali.
And that is my prayer for you in 2026.
Na hilo ni ombi langu mwaka 2026.
May the Lord your God crown you with grace and favor,
Bwana Mungu wako akuvike taji ya kibali na neema,
so that you will sit in a position that did not previously belong to you.
ili uweze kukaa kwenye nafasi ambayo haikuwa yako tangu mwanzo.
And because you know the Lord your God,
Kwa sababu unamjua Bwana Mungu wako.
wala sio uonevu kumwondoa
And if it is not injustice to remove that person,
Myebusi,
the Jebusite,
ili kumweka pale
so that in that position can be placed a person who fear God.
mcha Mungu. Because in that position you will make your God known.
Kwa maana kwenye nafasi hiyo Mungu wako atajulikana.
You will bring glory to the Lord your God.
Utaleta utukufu kwa jina la Mungu wako.
You will do justice to all people.
Utafanya na kuleta haki kwa watu wote.
Kwa hiyo ni haki yako, pokea katika jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Hata kama ni kwa kuondolewa mwingine.
Even if it takes somebody else to be removed from that position.
That's what favor does.
Hicho ndicho ambacho kibali kinafanya.
Receive the favor in the name of Jesus.
Pokea kibali katika jina la Yesu.
Walk with that favor in the name of Jesus.
Tembea kwa kibali hicho katika jina la Yesu.
Ah, time, come on.
Muda sasa.
Kwani leo nikihubiri masaa 3 iko mbaya?
If I'll preach for 3 hours, is it bad?
Hamna mbaya, si tunaanza mwaka bana.
We are in the beginning of the year.
Tulia nikupe dozi ya kuanza nayo mwaka.
Please sit tight so that I can give you the right dose to kickstart the year.
Hiyo pilau hata ikipoa utapasha moto utakula tu.
You will be reheat that pilau.
Pata pilau ya kiroho kwanza katika jina la Yesu.
Get this spiritual meal first.
So I pray in the name of Jesus
Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu
that in this new year 2026,
kwamba kwa mwaka mpya huu wa 2026
may God position you from obscurity to visibility.
Mungu akutoe, akuweke katika, akutoe kwenye nafasi ya kutokuonekana, kuweke kwenye nafasi ya kuonekana zaidi.
May God unveil you.
Mungu aondoe, akufunue.
Akufunue. Mungu akufunue kwa ulimwengu kwa jina la Yesu.
May God unveil you to the world in the name of Jesus.
Jina lako lijulikane kwa jina la Yesu.
May your name be known in the name of Jesus.
Sura yako ionekane kwa jina la Yesu.
May your face be seen in the name of Jesus.
Kipaji chako kijulikane kwa jina la Yesu.
May your talents be known in the name of Jesus.
Uwezo wako uonekane kwa jina la Yesu.
May your capacity and ability be known in the name of Jesus.
Na watu wakutafute kwa jina la Yesu.
And people will come looking for you in the name of Jesus.
From obscurity to visibility.
Kutoka katika kuto kuonekana mpaka kuonekana.
From the back seat to the front seat.
Kutoka kiti cha nyuma mpaka kiti cha mbele.
May the Lord reposition you
Bwana akuweke kwenye nafasi nyingine.
from mere survival to living large.
Kutoka kuishi tu maisha ili mradi anakwenda mpaka kuishi maisha katika ule ukamilifu wake.
I like that. Mradi maisha mradi? Ulisema maisha mradi nini? Mradi anaenda kwenda kwenye maisha ya utele.
Utele, yes.
Shida yako na changamoto yako ni kuamua na kuchagua leo ule nini.
Your challenge will be choosing what do you want to eat today.
Sio kwamba sina chakula. Yani shida yako ule nini. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Siku moja
It's not like you have nothing to eat, but you just have to choose what am I going to eat today.
wa Nigeria wana msemo wao na upendaga sana.
The Nigerian have this saying,
Kiingereza chao sipendagi sana na zile nyimbo zao za oh, oh, oh sizipendagi sana.
I don't like their English, and they are all in the songs.
But they have one phrase that I like.
But wana phrase hii ambayo ninaipenda.
When they are talking about God and how he does big and wonderful things,
Wanapozungumza kwa habari ya Mungu na namna ambavyo wanafanya mambo makubwa sana,
they do this.
wanafanya hivi.
This papa oh.
This papa oh, huyu baba oh.
Alafu wengine wanaitikia he is sweet well well.
Na wengine wanasema ni mtamu kweli kweli.
Aya, ngoja niwafundishe kidogo.
Naomba niwafundishe leo.
Mimi nikisema this papa oh,
Let me teach you. Nikisema huyu babao,
ninyi mtaniitikia he is sweet well well.
you respond yeye kweli ni mtamu kweli kweli.
Are you ready for the zoezi?
Mpo tayari kufanya hilo zoezi?
ICC Dodoma, this papa oh,
ICC Dodoma, huyu baba oh,
he is sweet well well.
ni mtamu kweli kweli.
Yaani ni kama huwezi kumaliza kumwelezea.
It's like you not like explain everything about him.
Our heavenly papa oh,
Baba yetu wa mbinguni huyu
in 2026 oh,
kwa mwaka 2026 oh,
he is going to be for us sweet well well.
atakuwa kwetu mwema zaidi na zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako mchungaji Ole anakuandaa kwa mwaka 2026.
Tell your neighbor Dr. Ole is preparing you for 2026
Umshangae Mungu wako.
so that you'll be marveled at your God.
So we are saying God is going to move you from mere survival to living significantly large.
Bwana atakutoa katika maisha ya kuhangaika na kuishi siku kwa siku mpaka kuishi kwa utele.
Siku moja nilipokuwa masomoni kule US.
One day when I was in US for my studies,
Some of you will understand this. I grew up in the village.
wengine wenu mtaelewa, mimi nimekulia kijijini.
There was a time in my life where I had only one outfit.
Kuna nyakati kwenye maisha yangu nilikuwa nina nguo moja tu.
We used to call it kaukanikuvae.
Tulikuwa tunaita kauka nikuvae.
Because you really wash it,
Kwa sababu kimsingi ni kweli unaiosha, unaianika pale kwenye kamba
you hang it in the line, you wait it to dry so that you could put it back on.
na utaisubiria nguo ile ile ikauke ili uweze kuivaa.
Kauka nikuvae.
Kauka nikuvae.
Then God repositioned me.
Lakini Bwana akanipa nafasi nyingine.
I found myself living in the US.
Nikajikuta niko ninaishi Marekani.
The apartment I was living in
Na ile nyumba ambayo nilikuwa ninaishi,
had a full room which was a wardrobe. Yani una chumba cha kuhifadhi nguo, una cha kulala, cha kulia chakula, cha kuketi na cha kuhifadhi nguo, chumba.
there was a sitting room, a bedroom, and there was just a room that was a wardrobe just for clothes.
Now listen to me. You have just come from having kaukanikuvae.
Sasa nisikilize. Umetoka kuwa na nguo moja tu ya kuvaa na kubadilisha.
Now God has repositioned you. You are in a place where you can have whatever you want.
Sasa Mungu amekuweka kwenye nafasi nyingine, unao uwezo wa kuvaa chochote kile ambacho unataka kukivaa.
Hiyo nayo inakuja na jaribu moja.
That also comes with a challenge.
Unajikuta unajikusanyia zaidi ya unayohitaji.
You will find yourself you have excess more than what you need.
Maana mentality yako bado iko kwenye kauka nikuvae.
Because your mentality is still on that one outfit that you have.
You go to this shop, they are selling this shirt, I can afford it, give it to me.
Unaenda dukani, wanauza nguo, unaweza kuinunua naiomba.
So literally,
Kwa hiyo kimsingi
ile wardrobe, zile racks zile, nimejaza nguo zile za kuhenga na henga zimejaa.
unakuta kwenye yale makabati you have a lot of clothes hanging everywhere.
One morning I woke up, I had my shower. Now I walked into my walk-in closet to look for something to put on.
Sasa siku moja nimeamka na ingia kwenye ile kabati nitafute ni nguo gani nitavaa leo.
And I believe God did that to remind me where I came from.
Na ninaamini Bwana alifanya hivyo kunikumbusha kule nilikotoka.
For a few minutes, I got frozen in there and unable to decide what I wanted to put on.
Kwa dakika chache nikawa nimesimama nimezubaa nashindwa kuamua nivae nini leo.
Sio kwamba sina cha kuvaa.
It's not like I have nothing to put on.
I have so many.
Ninavyo vingi sana.
My trouble was which one to choose.
Yaani tatizo ni kwamba sasa nichague ipi nivae leo.
Then all of a sudden,
Ghafla
There is something we usually call a trance. It's like God lifts you out of this place and he takes you to another place.
kuna nyakati ambazo Mungu ni kama anakutoa kwenye ulimwengu huu wa mwili anakupeleka kwenye ulimwengu mwingine.
In that wardrobe,
Nilipokuwa kwenye chumba kile ambacho kimejaa nguo nyingi,
my problem is to decide which one to put on.
tatizo langu ni kuamua nini nitavaa leo.
God took me back to my kauka nikuvae life.
Bwana akanirudisha katika maisha yale ya nguo moja.
I saw people with the shirts that are worn out, all the shoulders are gone.
Nikaona watu wamevaa mavazi ambayo yana matobo huko kwenye mabega.
Trousers that have holes in the knees
Wamevaa suruali zina matobo na nyingine hata kwenye makalio.
and in the behind. I saw those people while in that room.
Nikaona nikiwa kwenye kile chumba nikapata hiyo picha.
Then I cried.
Nikalia.
I really took time crying.
Nikalia sana kwa muda pale.
And then after that,
Na baada ya hapo
I came out with this resolution.
nikaja na suluhisho hili.
Every time I get a moment to send clothes to Africa,
Kila wakati nitakapopata nafasi ya kutuma nguo kwenda Afrika, nitazituma kwenda kule.
I will send them. So I began now going to shops, not to buy clothes for me,
Kwa hiyo nikaanza kuzunguka madukani, sio kununua nguo kwa ajili yangu,
but to buy clothes various sizes, just have them ready so that whenever I get someone coming to Tanzania or any other African country, I will pack suitcases full of clothes.
lakini nikawa nanunua nguo ninazipaki ziko tayari, ili atakapopatikana mtu anakwenda Tanzania ziweze kwenda pamoja naye.
And that actually became my ministry.
Na hiyo ikawa ni huduma yangu sasa.
I have sent clothes to Tanzania countless times.
Nimetuma nguo kuja Tanzania mara nyingi sana.
Sometimes I drove from Ohio all the way to Chicago, Illinois, just to hand over suitcases to a Tanzanian who came there to bring to Tanzania.
Wakati mwingine nimeendesha kutoka Ohio mpaka kwenda Chicago ili niweze kumpatia Mtanzania ambaye alikuwa anasafiri kuja nyumbani.
The other time we had a fellowship in our house with Kenyans, Ugandans, and all the other peoples. A pastor came from Kenya and he attended one of our fellowship meetings.
Wakati mmoja tulikuwa na ibada pale nyumbani, tuna watu mbalimbali kutoka Kenya, kutoka Uganda, na kulikuwa na mchungaji pale kutoka Kenya.
Quickly, I went to my wardrobe, I removed the clothes, filled the suitcase, and I took what they call a trash bag. During the fall, the leaves of the trees fall, so there are big bags, almost my size. They call them trash bags. I filled those with clothes, and I told his host, you will know where to get suitcases, but have this pastor take these clothes to Kenya.
Nikakimbia mara moja kwenda ndani, nikachukua begi ambalo ina ukubwa usawa wa kimo changu, nikajaza mule nguo nyingi sana, nikampa yule mchungaji, nikamwambia naomba hizi aende nazo kule Kenya.
Nisikilize, kuna kitu nataka nikwambie.
Listen, there is something that I want to tell you.
When I told that pastor that I'm giving you these clothes to take with you to Kenya and give it to whoever may need it,
Nilipomwambia huyu mchungaji kwamba ninakupatia hizi nguo, nenda nazo Kenya ukampatie yote ambaye atakuwa na uhitaji,
that pastor began to cry.
yule mchungaji alianza kulia.
He cried and cried.
Alilia sana
And then he told me, before coming to Ohio,
na akaniambia, kabla sijaja hapa Ohio,
I was in Toronto, Canada.
nilikuwa kule Canada, Toronto,
And in my hotel room,
na kwenye chumba kile cha hoteli nilipokuwa naishi,
he said, I am a bishop overseeing several churches.
akasema yeye ni askofu ambaye anasimamia makanisa kadhaa.
And some pastors in the villages are so poor, they don't even have proper dressing for the pulpit.
Akasema kuna wachungaji kule ni wanaishi katika hali ya umasikini kiasi kwamba hawana hata nguo ya kuvaa kwenda madhabahuni kuhubiri.
And he said, while I was in my hotel room in Toronto, Canada, I knelt down and sincerely prayed, asking the Lord,
Anasema alipokuwa pale Toronto kwenye chumba chake akapiga magoti na kumuomba Mungu,
Lord, please give me the ability to get at least a shirt or a pair of trousers for Each of these pastors.
Mungu, naomba unipe uwezo angalau niweze kupata hata shati moja, hata suruali kwa ajili ya wachungaji hawa.
He said, then I traveled to come to Ohio.
Akasema kutoka hapo nikasafiri kuja hapa Ohio.
And he tells me the reason I'm crying.
Na akaniambia sababu kwa nini ninalia.
Yes, I had faith in God when I was praying.
Ni kweli nilikuwa namwamini Mungu nilipokuwa ninaomba.
But I never knew God was going to answer me this fast and this big.
Lakini sikujua kwamba Bwana angenijibu kwa haraka namna hii na kwa ukubwa huu.
I pray in the name of Jesus
Na kuombea katika jina la Yesu
that God will reposition you
ya kwamba Bwana atakuweka kwenye nafasi
in such a manner that you will have answers to people's needs because of the position you have.
Kwa namna ambayo wewe utakuwa na majibu kwa mahitaji ya watu kutokana na nafasi Bwana aliyokuweka.
Hujasikia nilichosema?
You haven't heard what I said.
Mungu akuweke kwenye nafasi
May God position you
ambayo utakuwa jibu kwa mahitaji ya watu.
in such a way you will be an answer to other people's needs.
Meaning you will have the power, you will have the authority to make decisions that will help people.
Utakuwa na nguvu na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo yatawasaidia watu wengine.
You will have resources that can help people.
Utakuwa na rasilimali kuwasaidia watu wengine.
Kuna vitu vingine siwezi kusema,
There are things that I cannot say them here.
lakini Mungu ametupa watu mbalimbali huko.
But God has given us people in different position here.
Na watu wameshakuja kwangu wenye mahitaji makubwa ya kutisha.
And people have approached me, they have very sensitive needs.
Nikawaunganisha na watu wa Mungu tulionao humu ndani ambao wana nafasi waliopewa na Mungu.
And I connected them to the people of God that God has positioned them in this house.
Na hao watu wakasaidiwa.
And those people were helped.
Mungu akuweke kwenye nafasi ya kuwa msaada kwa watu katika jina la Yesu Kristo.
May God put you in a position to be of help to other people.
It's your year of divine positioning.
Ni mwaka wako wa kuwekwa kwenye nafasi ya kiungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Joseph in the Bible did not promote himself. He was positioned by God.
Yusufu tunapomsoma kwenye Biblia hakujiweka mwenyewe kwenye ile nafasi, bali Bwana alifanya hivyo.
Even though through trouble, being sold as a slave, being jailed, but God's ultimate purpose was for him to become prime minister and save the lives of his people.
Ingawa alipitia nyakati ngumu za kuuzwa na ndugu zake, za kujikuta yupo jela, lakini kusudi la Mungu ilikuwa ni amweke kwenye nafasi ya waziri mkuu.
Divine positioning may come with some pain.
Nafasi ya kiungu inaweza ikaja na maumivu.
Bear the pain.
Tafadhali uyavumilie hayo maumivu.
Because the benefit will ultimately far outweigh the pain.
Kwa sababu faida yake ni kubwa zaidi ya hayo maumivu.
Esther did not place herself in the king's palace.
Esther hakujiweka mwenyewe katika lile nyumba ya mfalme.
She did not campaign for the position of queen.
Wala hakupiga kampeni ili apate nafasi ya kuwa malkia.
God placed her there and saved an entire nation.
Lakini Bwana alimuweka pale na matokeo yake akaliokoa taifa zima.
Praise the Lord our God.
Bwana Yesu asifiwe.
So I pray in the name of Jesus
Kwa hiyo ninakuombea katika jina la Yesu
that in 2026 ICC Dodoma
ya kwamba mwaka 2026 ICC Dodoma
shall not struggle for relevance and significance.
hautatafuta nafasi ya umuhimu.
God himself will place you.
Bwana mwenyewe atakuweka katika nafasi.
He will position you.
Atakuweka katika nafasi.
He will unveil you.
Atakufunua.
He will introduce you. He will promote you.
Atakutambulisha. Atakuinua.
And he will so bless you that you will have answers to people's needs.
Na Bwana atakubariki mno kwamba utakuwa na majibu kwa mahitaji ya watu wengine.
Now allow me to talk about divine connection proper and then finish.
Naomba tuzungumzie muunganiko wa kimungu na tutamaliza hapo.
Tell your neighbor, God will connect you.
Mwambie Bwana mwenzako, Bwana atakuunganisha na watu.
And remember, we are talking about connection to God, connection to people, connection to opportunities, connection to God's purpose for the glory of God.
Na kumbuka tunazungumza kuunganishwa na Mungu, kuunganishwa na watu, kuunganishwa na fursa, kuunganishwa na kusudi la Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna kitu kinaitwa destiny.
There is something that is called destiny, hatima.
Hatima yako ya mwisho.
Hatima yako, your destiny.
Destinies are unlocked through divine connections.
Hatima huwa zinafunuliwa kupitia muunganiko wa kiungu.
I wouldn't be a pastor here today
Mimi nisingekuwa mchungaji hapa leo
if God did not connect me with someone who facilitated my going to the US to train to become a pastor.
kama Mungu asingeniunganisha na mtu ambaye alisaidia mimi kwenda US kwa ajili ya mafunzo ili kuwa mchungaji.
Ngoja.
Wait.
Hili neno linatumika sana wakati mwingine vibaya, lakini ni la kibibilia kabisa, ni la kiungu kabisa. Kuna watu kwenye maisha wanaitwaga destiny helpers.
This world sometimes is misused, but it's a very biblical world. There are people who are called destiny helpers.
There are people who are misusing this a lot, especially within Pentecostal and charismatic circles.
Kuna watu ambao kwenye Pentekoste wanalitumia hili neno ndivyo sivyo.
Lakini wapo hawa watu.
But those people exist.
Destiny helpers.
Destiny helpers, wasaidizi wa hatima.
These are people that are strategically and divinely appointed in your life.
Hawa ni watu ambao wapo kimkakati kwenye maisha yako.
They may be mentors, friends, and sometimes even total strangers.
Wanaweza wakawa ni washauri, marafiki, ama wakati wengine ni watu ambao hawajui kabisa.
But God strategically places them in your life so they may help you fulfill your God-given purpose or propel you into your destiny.
Lakini wanaokuwa ni watu ambao Bwana anawaweka kwenye maisha yako kimkakati waweze kukusaidia kufika pale ambapo Mungu anataka ufike.
I will give you two examples from the Bible.
Nitawapa mifano miwili kutoka kwenye Biblia.
Pharaoh's daughter was Moses' destiny helper.
Binti Farao alikuwa ndiye msaidizi wa hatima kwa Musa.
If she did not pick up the little baby boy Moses from the river and took him to the palace and rear him there, you would never have heard of or known Moses.
Kama yeye asingemchukua yule mtoto mdogo aliyekuwa ametupwa pale mtoni na kumpeleka kule kwenye nyumba ya mfalme na kumlea pale, usingeweza kusikia habari za Musa.
Jonathan, Saul's son, was King David's of Israel, destiny helper.
Jonathan, mtoto yule wa Sauli, ndiye ambaye alikuwa msaidizi wa hatima kwa mfalme Daudi.
In the book of 1 Samuel chapter 18 verse 1, the Bible says, as soon as he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa kwanza, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi, Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
So, as I speak about divine connection,
Kwa hiyo ninapozungumza kwa habari ya muunganiko wa kiungu,
you being connected to God
wewe kuunganishwa na Mungu
will connect you to the purpose of God.
itakuunganisha moja kwa moja na kusudi la Mungu.
And it is the purpose of God that gives meaning to life.
Na kusudi la Mungu ndilo ambalo linayapa maisha yetu maana.
So I pray in the name of Jesus that in 2026 you are going to live a purpose-driven Life,
Kwa hiyo nakuombea katika jina la Yesu, Mwaka 2026 utaishi maisha yanayoendeshwa na kusudi,
a life that has meaning
maisha ambayo yana maana ndani yake,
because you are connected to God.
kwa sababu umeungamanishwa na Mungu.
But I also want to talk about destiny helpers.
Lakini pia napenda nizungumze habari za wasaidizi wa hatima,
The people that God will bring to your life wakuvushe.
watu ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako so that they can help you to the next level.
I am standing before you as your pastor today because
Mimi nasimama mbele yako kama mchungaji wako leo
significantly with regard to this, to my pastoral calling, God placed two destiny helpers in my life.
kwa habari ya wito wa kichungaji kwenye maisha yangu. Mungu aliweka watu wawili kwenye maisha yangu kunisaidia kwenye hatima hiyo.
My sister-in-law, my wife's sister, who made the way for my wife and I to go to the U.S.
Shemeji yangu ambaye ni dada yake na mke wangu ambaye ndiye alitusaidia kwenda Marekani,
She repositioned us geographically.
alituweka katika nafasi nyingine kijiografia.
She helped to move us from Tanzania to the United States of America.
Alitusaidia sisi kutoka Tanzania kwenda Marekani.
She was our destiny helper because our going to the U.S. was a journey towards our destiny in God.
Alikuwa ni msaidizi wetu wa hatima kwa sababu ile safari yetu ya Marekani ilikuwa ndio hatua ya kuelekea kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
Some of you do not move in life, you do not succeed because you are bound within unfriendly environment.
Wakati mwingine haufanikiwi kwa sababu upo katika mazingira ambayo si rafiki kwako.
May the Lord burst open your bubble in the name of Jesus.
Bwana afungue mipaka yako katika jina la Yesu.
May the Lord give you exposure in the name of Jesus.
Bwana akupe exposure katika jina la Yesu.
There is knowledge that comes through exposure.
Kuna ufahamu ambao unaupata ukiwa kwenye mazingira tofauti,
And that knowledge can make you make another step in your life.
na ufahamu huo unaweza kukusaidia kuchukua hatua nyingine kwenye maisha yako.
So this first destiny helper
Kwa hiyo msaidizi huyu wa kwanza wa hatima kwenye maisha yangu
propelled us into a new location,
akatusaidia kwenda katika nafasi nyingine, nafasi nyingine,
a new position, a place where now I was able to hear the voice of God
mahali ambapo palinisaidia kuisikia sauti ya Mungu
telling me, I want you to be a pastor,
ikiniambia kwamba nataka wewe ukawe mchungaji, kuwachunga watu wangu.
to pastor my people. And he made it clear,
Na Mungu alinieleza kwa usahihi kabisa, sio hapa Marekani, kule nyumbani Tanzania, wakati mimi nikiwa nipo Marekani.
not here in the U.S., back in your homeland, in Tanzania, while I am in America. And I don't even know where to get started to become a pastor.
Na nilikuwa hata sijui ninaanzia wapi ili niwe mchungaji.
Mungu akanikusanyia watu.
But God surrounded me with people.
East Africans from Tanzania, Kenya, Uganda, there were some from Malawi.
Watu kutoka Malawi, Uganda, Kenya.
They used then to call me Brother Ole.
Walikuwa wananiita Kaka Ole.
But I was a Brother Mshua because I led them to Jesus.
Nilikuwa ni kaka yao kweli kwa sababu niliwasaidia kumpata Yesu.
So we had a fellowship in our house, in our apartment.
Kwa hiyo tulikuwa na ushirika pale nyumba ambao tulikuwa tunaishi.
Hapo mimi ndipo nilipoanzia uchungaji, kushughulika na watu, maana kulikuwa na issues kwenye kikundi hicho. Ui.
And that's when I started dealing with other people's matters.
But God gave me the grace.
Lakini Mungu alinipa neema hiyo.
Then God told me, now I want you to go to seminary, to Bible college.
Lakini Mungu akaniambia sasa nataka uende seminari shuleni.
He brings in the second destiny helpers.
Bwana akamleta msaidizi wa hatima wa pili.
He connected me to Dr. Thomas and Mrs. Kelly Mallory.
Akaniunganisha na hawa ndugu zetu kina Mallory.
They paid my way to Bible college.
Wao ndio ambao walitufadhili kwenda chuo cha Biblia.
My Master of Divinity,
Nilipokuwa nasoma masters yangu ya divinity, nilipokuwa nasoma Doctor of Ministry, walinilipia kila kitu.
my Doctor of Ministry. They paid everything. Now I am a Trained pastor.
Na niko hapa ni mchungaji niliyesoma.
I'm talking about destiny helpers.
Nazungumzia habari ya wasaidizi wa hatima.
People God will place in your life to connect you with the purpose of God.
Watu ambao Mungu atawaweka kwenye maisha yako ili wakusaidie na kukutanisha na lile kusudi la Mungu.
When I'm done with the school, the Lord tells me and my wife, pack up, go back to Tanzania. That's why I want you to serve me.
Tunapomaliza pale shule masomo yetu, Mungu akatuambia na mke wangu, kusanyeni virago vyenu, rudini Tanzania mkanitumikie.
We didn't even have money to purchase our air ticket.
Hatukuwa hata na fedha ya kununua tiketi ya ndege.
God has a sense of humor.
Unajua wakati mwingine Mungu anachekesha.
He tells you to do something
Anakuambia ufanye jambo fulani, na wakati hilo jambo wewe kwa uwezo wako huwezi kulifanya,
when you cannot do it, so that you go back to him to ask him to enable you do it.
ili kwamba uweze kumrudia yeye umwambie ili akupe uwezo wa kulifanya hilo jambo.
And in that way, keep that divine connection with him,
Na kwa namna hiyo ule muunganiko unaendelea kuwepo, ambalo ni jambo la muhimu sana.
which is very important. So he tells us, I want you to serve me among your people in Tanzania.
Kwa hiyo Bwana akatuambia nataka mkanitumikie kule Tanzania.
By this time, our house fellowship transitioned into a church. So by this time, I was pastoring a church in the US.
Na ule ushirika wetu pale nyumbani baadaye ulikuwa ikawa ni kanisa, wakati huo ninachunga kanisa.
But God says, this is not the church I have given you.
Lakini Bwana akaniambia hili silo kanisa nililokupa.
At that time, he did not mention your name, but he was basically saying, ICC is the church I have given you.
Wakati ule Mungu hakusema jina kwamba ICC, lakini alikuwa anamaanisha ICC ndilo kanisa nililokupa.
Because he simply told me, I want you to serve me in Tanzania.
Maana aliniambia kabisa kwamba nataka ukanitumikie Tanzania.
Sasa tutaondokaje?
Now how are we going to live here?
A third destiny helper.
Msaidizi wa hatima watatu akaja.
Retired Pastor John and his wife Carol Hood.
Mchungaji huyu ambaye alikuwa ameshastaafu, yeye pamoja na mke wake,
They began organizing, soliciting funds from churches, arranging for me to go preach to many churches, to tell them about the need to come to Tanzania, and we got money to purchase a container and a car and pay our air ticket to come to Tanzania.
wakaanza kufanya hizi taratibu mbalimbali kutusaidia ili tuweze kupata fedha, kuweka container, kuweka vitu vyetu, kuondoka kwenda Tanzania kwa ajili ya huduma.
Kumbuka somo letu ni divine connection.
Remember, we're talking about divine connection.
Mungu akatupa kila kitu tulichohitaji kurudi Tanzania.
God gave us everything which we needed so that we can come back to Tanzania.
I mean everything.
Namaanisha kila kitu.
Tulileta kijiko chetu, sahani yetu, godoro letu, meza yetu, stuli yetu, tukapakia kwenye kontena letu tulilonunuliwa.
We came with all the utensils, all the furnitures in the container that we bought here.
Tukapewa na hela ya kulipia kusafirisha.
And we were even given money to pay so that we can transport them.
Na gari tulilonunuliwa bure tukapakia kwenye hilo container.
And we were given a car, we put it in the container, we came back home.
Na pesa za kuja kuondolea pale bandarini.
And all the money that could help us to clear them out.
God has a sense of humor.
Mungu anachekesha wakati mwingine.
Tumefika Dar es Salaam.
When we arrived in Dar es Salaam,
Hela tuliyokuja nayo yote ikaishia kwenye kuondoa vitu vyetu kutoka bandarini. Vyote tumeviondoa salama, viko pale, hatuna kitu.
every single cent that we had was used to clear all those things that we came with. We had nothing.
Ili tusianze maisha Tanzania kwa kusema tulikuja na hela yetu kutoka Marekani.
So
Hapa Tanzania pia tuanze kumwamini yeye, tule ugali, tunywe chai.
that we may not boast and say that we came with all the resources that we need to live here in Tanzania.
Friends, when I tell you that I know the God I am serving, amenipitisha, namjua.
Ninapowaambia ninamfahamu Mungu ninayemtumikia, nimemuona. He has led me through the way.
Kwa tuna kontena letu limejaa pale.
So here is our container full of everything.
Gari liko pale, wakati mwingine hata kuweka mafuta.
We have the car there. We cannot even put, yes.
Miezi 8 ya kuzubazuba pale Dar es Salaam.
We had about 8 months to just roam around in Dar es Salaam.
Siku moja nikaanza kuwa frustrated.
And one day I become frustrated.
How easy we forget the goodness of God. We people, we people.
Hivi sisi wanadamu ni kwa namna gani huwa tunausahau wema wa Mungu?
There is a toughest center at Boko. I took 2 weeks Prayer and fasting. God, you told me to come to Tanzania. I have obeyed you. I am here. Mbona haueleweki, hausomeki?
Nikaenda mahali fulani kule Boko nikajifungia wiki 2 nikiomba, Mungu umeniambia nije hapa, but now I do not understand where am I heading to.
There are big churches in Dar es Salaam. The pastors are calling me, come and work here as an associate. But when I listen here, I can hear that voice telling me from behind, this is not the way.
Na kuna makanisa
Don't walk in it.
makubwa pale Dar es Salaam, wachungaji wananiita, njoo uje kuwa mchungaji msaidizi hapa kanisani, lakini mimi naisikia sauti ya Mungu inaniambia, hii sio njia ninayotaka uiendee.
So literally, I refused the three offers from three big churches.
Kwa hiyo nilikataa ofa 3 ambazo nilipata kwenye makanisa makubwa pale Dar es Salaam.
Friends began calling me, Ole, what is wrong with you? Are you okay here?
Marafiki zangu wakawa wananipigia simu wananiuliza, uko na akili timamu?
And I said, just let me alone. There are things I'm dealing with my God.
Nikamwambia naombeni mniache, niko naweka mambo na Mungu wangu.
After the 2 weeks of prayer and fasting at the Boko, I mean the toughest center at Boko,
Baada ya kumaliza maombi yangu yale ya mfungo wiki 2 kule Boko,
one morning I received a phone call.
asubuhi moja nikapokea simu.
Unatakiwa Dodoma.
You are supposed to go to Dodoma.
Kuna kanisa linaitwa ICC.
There is a church called the ICC.
Mzee Rodrick, nisamee tu na kanisa lenu wakati ule lilivyokuwa, lakini umetoka Marekani vile viwango vyangu.
Mr. Lodrick, you will excuse me in a kind of a church that you had. You know, I was from America, the standards that I lived with.
Alafu unakuja unaikuta ICC ya kina Mama Mwakalonge hapa, mlango mmoja kuu linashikiliwa kwa jiwe.
And you find here,
Madirisha yameliwa na mchwa yako, kila moja iko hivi kama mguu umekaa pande.
the windows are hanging.
Lakini guess what?
Lakini unajua ni nini?
Nimeingia hapa Jumapili ya kwanza nikawa na baraza kuu la kanisa.
I came here the very first Sunday, we did a baraza la kanisa.
Mama Makawia, si unakumbuka? Jumapili ya kwanza nimetambulishwa tunakutana na kanisa.
The very first Sunday I met with the elders.
Lakini kuna joy ilikuwa ndani yangu kwamba this is it. This is the way.
Nilikuwa ndani yangu nilikuwa na furaha inaniambia kabisa hapa ndipo Bwana amepakusudia.
This is the way I must walk.
Hii ndiyo njia ambayo yanipasa kuiendea.
Pamoja na mazingira yake hayafanani nilikotoka.
Regardless of everything that does not relate to me.
This is the way.
Lakini hii ndiyo njia Bwana ameikusudia.
This is the place.
Hapa ndipo mahali Bwana amepakusudia.
And today, look what the Lord has done.
Na leo tazama yale mambo ambayo Bwana ameyafanya.
Because I was strategically positioned by the Lord.
Kwa sababu Bwana aliniweka kimkakati.
Ngoja nimalize niwaache sasa.
Let me end up my sermon.
Maana najua wengine si ajabu mnajiuliza leo Ole amepatwa na nini?
Some of you are asking yourself, what's wrong with Pastor Ole today?
Naweka msingi wa mwaka.
I want to lay a foundation for the rest of the year.
Hatuchezagi kwenye msingi.
We do not play when we are laying the foundation.
Kuta unaweza ukabomoa na kuweka na kurekebisha upya, msingi hapana.
Sometimes you can rebuild the walls, but not the foundation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Get connected to God.
Ungamanishwa na Mungu.
God will connect you to people
Bwana atakuunganisha na watu.
and opportunities.
Na Bwana atakuunganisha na fursa.
And then you will find yourself right in the middle of God's purpose for you.
Na utajikuta upo ukilitumikia kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Ruth was divinely, strategically positioned, and she met Boaz and got herself a husband.
Ruth alikutanishwa kwa namna ya kiungu na Boaz na akapata mume, akawa mume wake.
Ruth chapter 2 verse 3 says, so she set out and went and gleaned in the field after the reapers, and she happened. She didn't happen. Aliongozwa. She happened to come to the part of the field that belonged to Boaz, who was of the clan of Elimelech.
Ruth 2:3 Biblia inasema, basi akaenda akaja akaokota masazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwamba akafika sehemu ya shamba iliyokuwa mali yake huyo Boaz ambaye alikuwa wa jamaa ya Elimeleki.
Ruth just Happened to connect with Boaz
Ilitokea tu Ruth akakutana na Boaz kwa muunganiko ule wa kiungu, Na Boaz akamuoa.
by divine connection. And she got herself a husband. Kwa wale ambao hamjaoa na kuolewa, na watabiria kwa jina la Yesu, Mungu awakutanishe na kina Boaz wenu na kina Ruth wenu
For those who are not married, I pray that God will connect you with your Ruth and Boaz in the year 2026.
mwaka huu wa 2026. Mimi niko tayari kufunga harusi kwa jina la Yesu.
I am ready to do all those weddings in the name of Jesus.
David was divinely connected to Jonathan
David aliunganishwa na Jonathan kwa namna ya kiungu na maisha yake yalihifadhiwa.
and his life was preserved. Rafiki, nisikilize.
Listen to me, my friend.
Your next level is connected to who God joins you with.
Hatua ya maisha yako inayofuata imeungamanishwa na yule mtu ambaye Bwana anamleta kwenye maisha yako.
Let me say that again.
Naomba niseme hilo tena.
Your next level is connected to who God joins you with.
Hatua ifuatayo ya maisha yako imeungamanishwa na mtu yule ambaye Bwana atamleta kwenye maisha yako.
So begin praying in 2026 for God to connect you with the right people who will take you to your next level.
Kwa hiyo anza kuomba mwaka 2026 Bwana akuunganishe na watu sahihi watakao kupeleka hatua inayofuata.
So I pray that God will connect you with the right people, the right opportunities at the right time for the right purpose for God's glory.
Na kuombea kwamba Bwana atakuunganisha na watu sahihi na fursa sahihi kwa wakati sahihi kwa kusudi sahihi kwa ajili ya utukufu wake Bwana.
But more importantly,
Lakini muhimu sana,
may God connect you to Himself.
Mungu akuungamanishe na yeye mwenyewe.
Because the foundation of all divine benefits
Kwa sababu msingi wa mambo yote haya ya kiungu na faida zake
is connection to God Himself.
ni kuunganishwa na Mungu mwenyewe.
Jesus said, "Abide in me,
Yesu alisema, ishi ndani yangu, mkae ndani yangu, maana bila mimi ninyi hamuwezi.
for without me you can do nothing." So as we have just begun 2026,
Kwa hiyo kama jinsi ambavyo tumeanza mwaka huu 2026,
let's stay connected to God
tukae katika muunganiko na Mungu wetu
through prayer, obedience, fellowship, and faith.
kupitia maombi, kupitia utii, kupitia imani, ushirika.
And He will connect us to the right people,
Na Bwana atatuunganisha na watu sahihi.
to His God-ordained opportunities,
Mungu atatuunganisha na zile fursa za kimungu.
to His purpose,
Atatuunganisha na kusudi lake kwa ajili ya utukufu wake.
for His glory. Let's stand up, please.
Tusimame. We haven't read John 15.
Let us. Here is a declaration I want us to make by faith
Haya ndiyo matamko ambayo natamani tuyatamke kwa imani
for 2026.
kwa mwaka 2026.
So would you please lift up your hands?
Unaweza ukainua mikono yako
And you will repeat after my interpreter's Swahili version.
na sisi wote tutasema kwa tafsiri ya Kiswahili ambayo atasema mtafsiri wangu.
Faith declarations mean a lot in our lives.
Matamko ya kiimani yana maana kubwa sana kwenye maisha yetu.
They are keys that unlock things.
Ni funguo ambazo zinafungua mambo mbalimbali.
Because when we declare by faith in God, God will follow through our declaration to make it come true.
Kwa sababu tunapotamka kwa imani, Mungu huyafuatilia yale matamko yetu ili aweze kuyatimiliza.
So repeat after my interpreter.
Kwa hiyo tutarudia baada ya mtafsiri.
2026 is my year of divine connection.
Mwaka 2026 ni mwaka wangu wa muunganiko wa kiungu.
I will receive divine guidance.
Nitapokea mwongozo wa kiungu.
I will receive divine interventions.
Nitapokea msaada wa kiungu.
I will receive divine positioning.
Nitapokea nafasi za kiungu.
I will constantly stay divinely connected.
Muda wote nitaungamanika na Mungu wangu.
I will not miss my season.
Sitayakosa majira yangu.
I will not miss my opportunity.
Sitazikosa fursa zangu.
I will not miss God's timing.
Sitakosa majira muda wa kimungu.
I will receive destiny helpers sent to me by God.
Nitawapokea wasaidizi wa hatima walioletwa na Mungu.
And I know that I will not walk alone.
Na najua sitatembea peke yangu.
God is with me.
Mungu yupo pamoja nami.
God is before me.
Mungu atakwenda mbele yangu.
And God is always for me.
Na Mungu atakuwa kwa ajili yangu siku zote.
I believe it.
Ninaamini hivyo.
I declare it.
Ninatamka hivyo.
I hold on to it.
Ninashikilia hiyo.
And I will see it all manifested in my life.
Na nitayaona yote yakidhihirika kwenye maisha yangu.
In the year 2026 and beyond.
Kwa mwaka 2026 na zaidi.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Haya, fungua kinywa chako mshukuru Mungu wako.
Now open your mouth and thank you, God.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru
May these declarations of faith come true
kwa matamko haya ya imani Bwana yatatimilika
and be our portion in life
na iwe sehemu ya maisha yetu katika mwaka 2026 na zaidi yake.
in 2026 and beyond. We will stay divinely connected
Tutakuwa na muunganiko wa kiungu na wewe sawa sawa na kusudi lako, e Mungu wetu, na yote haya kwa ajili ya utukufu wako.
according to your purpose, O God, and all for your glory. We thank you, O God,
Tunakushukuru e Mungu kwa ajili ya neno hili, na sisi tumetamka
for this word. And we have declared 2026 to be the year of divine connection.
mwaka 2026 kuwa mwaka wa muunganiko wa kiungu.
We will have these divine connections
Tutaona huo muunganiko wa kiungu
because you are a living God.
kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
If you believe it, shout a big amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And please stand to your neighbor
Na naomba tafadhali mgeukie jirani yako na mwambie jirani yako,
and tell them, phew, Pastor Ole has never preached this long.
Mchungaji Ole hajawahi kuhubiri muda mrefu hivi,
But he was laying on the foundation for the year.
lakini alikuwa anaweka msingi kwa ajili ya mwaka tunaoendea.
God bless you and have a well-connected year 2026.
Mungu akubariki na uwe na mwaka ulioungamanishwa 2026
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Ninakufunga kwa Mungu wako.
I bound you to your God.
Ninakufungamanisha kwenye uwepo wa Mungu.
You'll be bounded in the presence of God.
Ninakufungamanisha na kibali cha Mungu.
You'll be bounded with God's favor.
Ninakufungamanisha na kusudi la Mungu.
You'll be bounded with God's purpose in your life.
Ninakufungamanisha na mafanikio ya kiungu
You'll be bounded with divine prosperity through the name that's above all names, the name of Jesus Christ, the Son of a living God.
kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.